Neema ya Yesu na amani tokayo Mungu Baba iwe na ninyi nyote leo. Amen. Ni wazi kwamba grupu iko inatukoroga, lakini nina matumaini sauti itafika tu.
Ndio.
Na tungejitahidi tubanane kusudi kwenye wako nyuma zaidi nao wasogelee huku. Tubane huku, tubane huku na huku, itatusaidia sauti ifike. Mungu awabariki.
Amen.
Kwa kufika kwa wingi kusikiliza neno la Mungu. Leo tunarudilia somo letu la evaluation spirituelle. Mungu awabariki.
Amen.
Tumerudilia tena somo letu la leo juu ya evaluation spirituelle. Kiswahili kama ndasemaje, uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Wapendwa, tulisema tusogee huko, hamkusikia? Uchambuzi wa maisha yetu ya kiroho. Nisome neno la Mungu niwafahamishe kwamba hata ni zote huu mwezi wako wanafanya uchambuzi wa kazi zenye walitumikaga mwaka yote.
Ndio.
Maonje, masosiete, maentreprise, hii periode wote wako wanafanya evaluation ya kazi zote zenye wamezifanya kwa mwaka wa 2022. Wako wanaangalia ni nini waliweza, wako wanaangalia ni ya wapi walishindwa, wako wanaangalia faida gani walipata, eske kuna vihombo wamepata, kwa nini waliomba, kwa nini waliweza, na wafanye tena nini kusudi 2023 watumike zaidi au wafaidike zaidi. Vivyo hivyo kwa maisha yetu ya Kikristo ya kiroho, inatakiwa na sisi tufanye evaluation ya mwaka wote, tumetumika namna gani? Imani yetu ilikuwaje? Bukristo yetu ilikuwaje? Haleluya! Huduma yetu yeye Mungu alituitiaga, tulitumika namna gani? Tulihudumiaje? Vipawa ambavyo Mungu alitupa tulivitumiaje mwa hii mwaka? Maagizo ya Mwenyezi Mungu, je, tuliyashika? Utoaji wa sadaka nilitoaje? Cha kumi niliheshimia? Na kama nilitoa, je, nilitoa yenyiko kamilifu? Kumiezi yote 12 nilitoa miezi mingapi? Niliheshimia miezi mingapi? Isitoshe, baraka ze nilipata, faida ye nilipata, ilihudumiaje jamaa langu? Ilihudumiaje wajane? Ilihudumiaje mayatima? Ilihudumiaje wageni na watumishi wa Mungu? Amen. Sababu Biblia inasema Mungu alimwambia Israeli, au niseme wana wa Israeli, waambia zile baraka zenda kupa ni kwa ajili yako na jamaa yako. Amen. Amen. Na kwa ajili ya Mlawi na kwa yatima na mjane. Muevaluation yetu ya maisha yetu ya Ukristo, tusikuwe tunasahau pia kuangalia mali yenye Mungu alitupa. Nayo pia niliheshimia prinsipe ya Biblia, sababu tukapata mali, Mungu akitubariki anatubariki kwa ajili ya jamaa zetu. Kuna mtu ananielewa? Na anatubariki pia kwa ajili ya Mlawi, si ndio makuhani, ndio watumishi wa Mungu, na anatubariki kwa ajili ya wajane na mayatima. Nafaa ujiulize, kwa ile baraka nilipata, nilisaidia wajane wangapi? Mayatima wangapi we nilibariki mwa hii mwaka? Walawi watumishi wa Mungu makuhani wangapi? Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Nasema Bwana Yesu awabariki. Amen. Sasa leo tutaiendea nukta ya pili kubwa katika ile somo yetu ya evaluation spirituelle. Na tunapaswa kujifunza nini sasa? Tunapaswa kujifunza juu ya ile tunaita une évaluation de la croissance spirituelle, uchambuzi wa ukuaji wa maisha ya kiroho. Uchambuzi wa maisha ya ukuaji. Ukuaji pale ni kukomaa. Uchambuzi Wa ukuaji wa maisha yako ya kiroho, l'évaluation de la croissance spirituelle. Mungu awabariki. Ina maana hili somo halo halilenge mwaka moja wa 2022, lakini linalenga maisha yote toka pale ulifanya nini, uliamini Yesu mpaka leo le 27 décembre 2022. Je, ninaendeleaga kiroho au ninashukaga au nimestanye? Hii chapitre 2 inataka kuwaonyesha kwamba hayombe tunormalize maisha yetu ya kiroho yetuko amo kwa leo. Juu inawezekana leo yako imeshuka au leo yako inasimama. Oro tunatakiwa du jour au jour maisha yetu ya kiroho yakomae. Mungu awabariki.
Amen.
Ne kwa somo hili utajievaluer hivi viendaenda nafundisha hii semaine, njo manukta zenye zitakuwa sawa maindicateur itaenda na kuonyesha kama ninakomalaka au sikomalake kiroho au nimesimama. Munihurumie mulugha ya mama ya mashi, kuna kuwaka ile mumea moya banaitaka ntimuka. Ntimuka, munasikia ile ntimuka, maana yake kuimuka, maana yake sinjo kusimama. Ntimuka maana yake kitu yenye haifanye nini, inaotaka tu na inafanya nini na inabakia pale pale, njo ntimuka. Kale kakitu kantimuka maana yake ni hinaota, haiongezeki yako ni liani, haiongezeki yako ni liua, ni litawi. Ntimuka inaota tu na liani moya, na mpaka pale itafanya nini? Voilà, mpaka pale itakaukaga. Hilizaliwa na liani moya, hinabakia na liani moya, inakauka na liani moya. Santimetre ile inachipuka nayo kutoka nayo mu budongo, na mvula inyeshe kwa wingi, hiko tu vile vile. Kuko bakristu bantimuka. Sasa na hii enda fundisha itakuwa indicateur ya kuambia eske mimi nakuaga ntimuka au mimi naimuka. Mimi na komalaka, mimi naongezeka. Que Dieu vous bénisse à jamais. Somo letu litazaliwa na Petro wa pili sura 3 mstari wa 18. Mungu awabariki. Petro wa pili sura 3 mstari wa 18. Nasoma katika jina la Yesu Kristo Bwana. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sana na hata milele. Amina. Ulishangilie neno la Mungu na uketi. Nitafurahi nisikie Kiswahili ya Papa Fizi na nisikie na ya Papa Boroto, sawa vitakuwa viwili tofauti. Yangu inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu na yeye sana, sasa na hata milele. Chako.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Lakini mzidi kukomaa,
Lakini muzidi kukomaa, sababu ile neno kuweni, neno kukua haiko verbe être, mais ni verbe croître. Lakini muzidi kukomaa.
komaa katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Aha. Ndi.
Asifiwe sasa na hata milele. Amen.
Amina. Hii Kongo ya sasa.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini mkuwe katika neema na kujua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Kwake uwe utukufu sasa na hata milele. Amina.
Amina. Hapa pia itanipeleka tu mu croissance spirituelle. Ndaenda selon na mawazo na mawasia ya Bwana Petro hapa. Petro yeye anaonyesha tutakomala mu aspect mbili.
Amen. Na hizi kama haunazo, ina maana hauyafanya nini? Hauyakomaa. Mbele nionyeshe zile aspect mbili, ninataka nibambie kwamba kila leo tunatakiwa tuwe na Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ili atusaidie kuelewa mambo ya kiroho. Nje ya hii nafsi tatu hatuwezi kuelewa vitu ya rohoni. Unawaza mimi naanza mbali sawa mchanganyiko, kumbe hapana. Utasikia kwa mimi naelekea. Amen.
Amen.
Ili Mkristo apate kukomaa katika maisha ya Ukristo, inaomba adépendre na nafsi tatu za Mungu. Yaani mtaje pamoja juu tuko msomo haiko mahubiri.
Mungu Baba.
Yaani seme na sauti tena, Mungu Baba, tena na mwisho Roho. Mtu akienda nje ya hawa watatu hawezi komaa mu maisha ya kiroho. Sababu maisha ya kiroho si mnasikia inaitwa kiroho. Amen. Si mnasikia kama vinabeba mambo ya rohoni, na hatuwezi elewa mambo ya rohoni nje ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sababu ni vya kwao ndio vya tuko hapo. Je me répète, ni vya wapi tuko ndani? Ni vya kwao. Vya kwao nani? Vya kwao Mungu, vya kwao Yesu na vya kwao Roho Mtakatifu. Vile ni vya kwao, inaomba tubacréer yako dépendance. En d'autres termes, sijui ndasema mu Kiswahili dépendance. Tutake vyote kwao, tuhitaji vitu vyote kwao. Bakisema iko indépendant, c'est-à-dire anajitosheleza, hana haja ya msaada wa yeyote. 1960 tulikatala kama hatupendi tena uongozi ya nani? Ya nani? Mumesahau? Ya Wabelgi. Tunataka tuwe na uhuru. Sasa katika maisha ya Ukristo hamuna uhuru. Tunatoka utumwa kwenda utumwa mwingine.
Kwenda utumwa mwingine.
Ah, mtu hanielewe. Naeleza ndio muelewe. Mubukristo mtu anatoka mubutumwa, me anaenda mubutumwa nyingine. Anatoka mutumwa ya zambi, me anaenda kuwa mtumwa wa nani? Wa Mungu Baba, wa Mungu Mwana, wa Mungu Roho Mtakatifu. Tunakuwa watumwa babali. Haleluya. Ndiyo maana kila Paulo kuandika alikuwa anaandika mimi mtumwa wa Yesu Kristo. Mtumwa mkigiriki ndio wanaita doulos. Doulos maana yake ni mtu asiyekuwa na lolote lile la kufanya, la kupanga, la kutayarisha isipokuwa linalotoka kwa Bwana wake. Doulos ni yule mwenye anabeba hata uwezo yake haiwezi, lakini Bwana akisema nyangua atafanya tu nini? Atajikaza mpaka anyangule. Ni yule anayofanya si yenye anataka, bali yenye Bwana wake anataka. Mungu wangu awabariki. Mungu wangu awabariki. Kwa nini tunataka dépendance ya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu kwa maisha ya Kikristo? Ili kwamba tupate mambo matatu makubwa ambayo ilisababisha Kristo akushike. Dépendance yetu au kutaka kutokuwa uhuru, kutokuwa wahuru, lakini tunataka msaada kutoka Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni sababu ya mambo matatu makubwa iliyosababisha Kristo anakuita na kushika. Cha kwanza, uwe mtakatifu. Ema, mnashinda kusema amina pale kweli? Cha kwanza ambaye ilituma Kristo akutoshe mubalevi, mubazinifu, mubauongo, mubachawi. Simtaje, munisaidie. Mbo bale benye mnasahau kusema. Byenye vilituma Kristo anabatosha mwa vile vyote. Shabaha yake ya kwanza, muwe watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Ile ndio inakuwa shabaha ya kwanza ya Mungu kutuita. Hatuwezi weza butakatifu yake nje ya Mungu Baba, Mwana na Roho. Bale ndio wanatuwezesha.
Cha kwanza. Cha pili, ili tudumu katika kumuomba. Oro ile maombi njo alama ya kuonyesha kama tuna dépendre na yeye. Haleluya.
Amen, amen.
Mkristo akiacha kuomba mu maisha ya Mkristo ni kucouper cordon ombilical na ushirika ya mbinguni. Ukilala na haukuomba, uelewe ile siku ulikataa ushirika na Mungu. Sipendi mnajibia. Na Mungu vyenye vinatuma tushirikiane na bale, moya tuwe watakatifu. Mbili, maombi, sababu ile maombi njo yeiko inabaambia gisi bako batatu kama tuna dépendre na wao. Eski naomba niende na ruka njo msikie? Inaomba niende na nasema pokeeni njo mpokee, au mnaenda mnapokea kwa imani? Mko mnapokea au mpokee? Nini itanionyesha kama mnapokea? Matendo kesho na kesho yake. Bana, haiko leo, ni baada ya hii somo ndio ndaelewa. Kitu ambayo inaonyeshaka kama tuko badépendants ya Mungu, tuko badépendants ya Yesu, tuko badépendants ya Roho Mtakatifu, ni kila mara mbele twende mkazi tunasema Mungu Baba, mi naenda Baba, lakini kule siwezi, unitangulie. Anasema ile ndio nilipenda. Sa unafika unasema Baba, minafanya nini? Ninafika, lakini hii macho yangu haifanye nini? Haioni hapa. Sijui mitego ngapi yenyiko mwa hii bureau, yenyiko mwa hii soko, yenyiko mwa hii kazi. Mna vikwazo, mna hiki na hiki na kile na kile. Mungu Baba, Mwana na Roho anatingiza kazi. Na ile ile saa bote batatu kila moya ni kumkumbusha attribut yake juu yako. Kama ndasema attribut ya tâche yake, wajibu yake. Haleluya. Maana yake kwa njia ya maombi ndio tunachemshaga Mungu kumkumbusha vyake juu yetu, na Yesu vyake juu yetu, na Roho vyake juu yetu. Na ile inaonyesha tungali ba dépendants.
Amen.
Iko sawa vile isomo nilibambia haikuwa ya bafuasi. Ni ya batu walishafanya nini? Walishaokoka, baimarike katika imani. Haleluya. Niende haraka au niende polepole? Ndaenda haraka ndio nimalize. Sikia, cha tatu, ili tuwe tayari katika kumtumikia. Haleluya. Uliza aliye pembeni, unajua kama unakuwa mtumishi wa Mungu? Ule mwenye hawaamini mwambie, unajua kama unakuwa mtumishi wa Mungu? Hivi nyi wote mliingia humu, nyi wote mnakuwa kama watumishi ya nani? Hakuna mwenye Mungu aliitaka bure. Si wote alituenezea, hakuna chômeur, hakuna MONUSCO mwa kwa mubaya. Juu kazi ya MONUSCO ni kuhesabia benye walikufa, me hahesabiake be bangali hai. Au shangale walimuongezea tena mwaka ingine moya ya kuhesabia be batakufa. Mesikia nibambie, hakuna observateur wala observatrice mu maisha ya imani. Mungu ametuita chibote au service. Haleluya. Oh, mbele niendelee. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanapenda tukomae katika utakatifu. Wanapenda tukomae katika kumkaribia, si ndio maombi? Wanapenda tukomae katika kumhudumia yeye. Haiko vile tulinyangula leo ndio tutanyangula kesho. Sababu kama vile kwa maisha ya kawaida mtoto tunamjua kama amekomaa karibuni kwa mambo karibu matatu. Maana cha kwanza katika kutofautisha vitu. Sasa tunaona anaanza tofautisha, anajua huyu ni papa na huyu ni mama, huyu ni kaka, huyu ni dada, huyu ni mgeni. Si mnaona wewe ukamtega mikono hivi, kama angali ile ibebe ya 2 mois 3 mois, kwanza 3 mois anaanza nani? Angali mu 1 mois 2 mois, kila mtu anamkamata. Kama akili zinaanza kukomaa, anaanza tofautisha. Huyu akitega mikono anasema huyu akwewa wapi huyu? Iko sikumbe ninaona mnaanza nifuata sasa. Anaanza elewa huyu akwewa wapi huyu? Aliko wa umu mwetu huyu. Pale pale unaanza jua akili zake zimefanya nini? Zimeongezeka, haiko tena vile zilikuwa juzi na jana. Ambia aliye pembeni, mbona haujajua tofautisha wa mwenu na wenye wako wa mwenu?
Weka mikono juu ya kichwa chako. Kila mtu anafanya nini wewe? Anakuombea. Na kila mtu anakuikalishaka senda kufundisha temwa na kuikalana Branhamist, ninafaa niseme wazi.
Ndio.
Temwa na kuikalana, we hauyajua kama huyo haiko wa Branham anafanya nini?
Wa kwetu. Anakuikalana.
We hauyajua kama huyo ni wa haiko
Haiko wa kwetu.
wa kwa Zagabe, usiogopi ndataja tu. Wa kwa Zagabe njoo nani?
Shabahalika.
Eglise primitive, museme mumashi.
Poli nani kantakumanyire Shabahali.
Mumashi njo nani? Shaba halika. We shaba halikana, ambia aliye pembeni maraba na uko male tangu mwai magharibi. Mwambie uanze kuogopa mainji. Usimwogope, mwambie vile hapa ogopa maraba na wewe mainji. Vya kuonyesha mtoto kama anaanza komala ni kutofautisha ba munyumba. Huyu anataka tu mikono na unaona anafanya nini? Na wewe ukakuya tu hivi. Haleluya. Mimi mwenyewe hapa ni mfano kwenu. Hakuna mtoto mwenye naweza kamata katala. Kama muko mzazi analeta mtoto. Mtoto gani mlishaona mimi natega mikono akatala? Haiko. Juu mimi niko wa kwangu.
Amena. Amen.
Mimi niko wa kwangu. Oro attention na babebe. Babebe banakuwa na maeste za kimalaika bila kujua. Babebe banaweza kutusinyale mchawi na mwezi juu.
Ndiyo.
Banaweza tusinyale mtu mbaya na mwezi juu. Anataka mkamate analia anayama. Anayama. Mbo sisemi kama kile yote mwe mtoto anakatala ni mchawi. Usianze fanya mama furaha mchawi kesho sasa mtoto wako atamkatala. Oh, Bwana Yesu awasaidie.
Amen.
Eske niko najieleza au sijieleze?
Lazima.
Sikia nibambie. Hatuwezi pata utakatifu, hatuwezi karibia Mungu, hatuwezi kumtumikia kwa nguvu zetu, kwa uwezo wetu. Anatupatia kitu banaitaka neema.
Amen.
Kuwa mtakatifu ni neema kutoka kwa Mungu. Sikutaona, nadhani somo ilishaanza zamani. Sikutaona tu weye Mkristo mwenzangu uliamuaga kuacha uzinifu na ukaiweza. Usiwaze juu uko papa Baba Gloire, usiwaze juu uko Mwira. Juu Mungu alikupatia kitu banaitaka.
Neema.
Amena.
Kuna wengine akilewa anasikia sasa anaweza kamata hii fimbo ajifanye nini? Ajikokofole kichwa kuona tena leo franga zalipokea anazifanya nini?
Anazipana kupombe.
Anazipana kupombe bibi na watoto wazifanye nini?
Na jana alikuwa
Me atokaje katika ile bulevi? Neema.
neema.
Me naye anaifanya nini? Anaifanyaje? Anaichukia. Haipendi. Me aiacheje? Ni neema. Acha nibambie. Efe ya kusikia weye Roho wa Mungu anakuamsha kizamira, anakuambia omba, na pale pale unasikia tu unapiga blanketi na unaanza kusema Mungu Baba, katika jina la Yesu mimi nakushukuru kwa usiku wa leo.
Neema.
Na iko 0h, na iko 1h du matin, na iko 23h, na iko 4h, na iko 3h. Ni neema.
Neema ndio.
Kupanga hivi unasema mimi nataomba kesho nda kesho, na utandike mrago na ukeshe, kesho ndafunga, na uamke asubuhi uache bugali na maji na ufunge. Ni neema.
Ndio.
Kuna wengine nao wanajua mu maombi mna kitu. Mais njo wafunge, ça demande les yeux de la tête. Njo wale shetani alishafanya bafanye mrafiki na bajakazi na bajalume, baombe kwa nafasi yao na bakeshe kwa nafasi yao na wafunge kwa nafasi yao, na shetani njo ameleta ile njama kweli ya Mkristo, na anafanya watu wengi wazaifuke wasikomae mwa lile tendo, sababu wanajua wapo wanaenda milimani kwa ajili yetu, wapo wanaofunga kwa ajili yetu.
Yao.
Mungu awawezeshe kulwenu binawaona. Ndiyo maana Biblia inaanza hivi: Mungu yeye katika vitu vyote maisha ya kiroho vyenye anataka tukomale amo, pour la première chose ni kukomaa katika neema.
Amen.
Aspect ya pili ni kukomaa katika kujua. Nenda fa detail, msiogope.
Hii chapitre 2 itakuwa na aspect ngapi? Mbili. Kukomaa katika neema na kukomaa katika kujua. Hii kukomaa katika neema itakuwa na aspect tano na kukomaa katika kujua itakuwa na aspect zingine nne. Naamini Mungu atatupa tafsiri.
Amen.
Mbele niwaonyeshe namna ya kukomaa katika neema, lazima nianze introduction yake hivi. Ni kawaida ya kila kiumbe chote kukomaa. Kila kiumbe chote alichokiumba Mwenyezi Mungu kimewekwa kifanyeje? Kikomaa. Yapo hata masomo mengine mtashindwa kunielewa, meme mu recherche scientifique hata lijiwe inakomaa.
Kwa ndio.
Amen. Hata mtoni inakomaa, hata njia inaongezekaka. Leo watu banaibopeke banakrea mtu moya tu ndio wa kwanza alifanya nini? Alipita. Mesawa pili anapita, kunakuwa tofauti gisi ilikuwa sawa moya alipita. Saba nafanya juma mbili wanapita pale, inadhihirisha kama hapa kulishapita watu mara nyingi. Geukia aliye pembeni muulize, na weye ayena maisha yako ya kiroho. Mnihurumie niseme mumashi omudose kona kakulari eri. Sasa Paulo ataelewa vile unakomalaga au haufanyaje nini au komalagi. Paulo ile ntimuka nayo hauyajua mpaka sasa hivi. Silisha kwambia ntimuka ndio hiboro ya inaota na inafanya nini na inabakia vile vile mpaka vile itafanya nini, kitakauka tu hiko tu vile vile. Nilipata mfano ya pili kutoka kwa Paulo. Paulo anaonyesha juu ya ukuaji kwa mfano ya mti. Yeye anaonyesha kama ukuaji wa mti haiko matawi kuongezeka. Munifuate. Ukuaji wa mti haiko tae kupanda, memizizi kuendelea chini, memizizi kukaza. Juu ile mizizi ikikaza ndio inalisha ile mnaita tronc, ndio inalisha matawi, na ndio inalisha mafei, na ndio inatokeza matunda. Me ile inatokana wapi? Mumizizi. Ukuaji wenu katika neema, mbele niendelee zile aspect. Miaka yenu mingi mkanisa haitafsiri ukuaji, si ndio taa? Mnikubali nikamate ile tae ile kuendelea hivi synonyme ya muda mrefu ya miaka mingi, si ndio? Kuhesabiwa kama nimeokoka sawa. Mimi mwenzenu hapa kwa leo nadhani ninakaribia kama miaka 32 sasa ya utumishi, experience ya mingi ile mulisere chimumviri endi juu haiko yenu, ingekuwa yenu mungejipigia mikono. Wewe unazania mwenzako kutumikia Yesu miaka 32 na haanguke na hazaifuke na aache ni vyepesi. Me ile trandeza yangu au service haitafsiri kukomaa kwangu kiroho. Me mizizi yangu mu Yesu njo inatafsiri kukomala yangu kiroho. Yenye vinaonyesha hii mti ilishakomala ni saa mpepeo inafanya nini? Haya, ni saa mgezi inafanya nini? Haya, ni saa unaleta shoka uipige amu, unasikia inakufanya nini?
Shoka inakurudia
Inakurudia hapo. Ile njo tafsiri ya nini yake, ya ukuaji yake.
ya ukuaji yake.
Au yaona mgomba wewe iko yapata hapa, me ukaizibula ngumi, omanyonya mungu kushura yo, me ukaizibula ngumi inafanya nini mara moja? Inaingia meli yapata hapa. Uliza aliye pembeni, unakuwa mti unakuwa mgomba. Bakikuzibula bolite moya hivi na inafanya nini?
Inaingia.
Amen.
Amen.
Nisemeje ili mpate kunielewa? Hata mtumishi wa Mungu ambaye alikaribia Mungu sana zaidi ya viumbe vyote tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya anaitwa Musa. Na Musa naye alielewa kama maisha yake ya kiroho inaomba ukuaji wa space mbili, muneema na mkuu. Mnawaza mimi nasema uongo? Mbele nionyeshe zile aspect tano za kukomaa mneema. Soma Kutoka sura 33 aya ya 13. Kutoka sura zake 33 na aya yake ya 13.
Kutoka 33 na aya yake ya 13, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Amina.
Mimi natafuta tu mambo mawili. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate, ili nipate. Mbona macho yenu haiko? Kama nimepata neema mbele zako, unipe neema, na tena unipe kufanya nini? Hizi aspect mbili njo migulu yetu. Haleluya. Sasa ndaeleza, mtaona kama njo kweli na amina. Hii aspect mbili, kukomaa katika neema na kumjua Mungu na kumjua yeye ni nani, njoo migulu yetu, mizizi yetu ya kutupatia utomvu wa ukuaji. Unaelewa ile neno utomvu? Au niseme njoo inaturavitaye ili tupate kucroître. Mzizi ya neema na mzizi ya kujua sabi na penya mkaburi ya Yesu Kristo, ambamo njo mnakuaga mbolea ya imani ya Bukristo yetu. Sasa tukileta ile mgulu ya neema na mgulu ya kujua, tukibishimika mkaburi ya Yesu, tunanyonya. Amen.
Amen.
Na sabi ile binanyonya, binadhihirika mu matendo yetu ya kwamba tumefanya nini? Tumekoma.
Amen, amen.
Ni somo nzito mbele inaeleweka. Mungu wangu awabariki. Aspect ya kwanza ya kukomaa mu neema. Aspect, mnisaidie Kiswahili.
Hali.
Namna ya kwanza,
Dhihirisho la
dhihirisho ya kwanza wala yenye vinadhihirisha ya kwanza kama umekomaa mu neema. Ndasema Kifaransa kisha tunaisema mu Kiswahili au niseme mu Kiswahili kwanza. Ni kukomaa katika kuitika neema ya Mungu. Kifaransa ndio iko singesema mzuri. Croître indépendant de la grâce de Dieu. Croître indépendant de la grâce de Dieu. Kukomaa, ukomae katika kuelewa kama mimi siwezi nje ya neema ya Mungu. Aya ya. Siwezi penda niharikishe na sifike mlengo linatuma nafundisha. Mkristo anatakiwa mu maisha yake ya Ukristo sana jievaluer kama alishakomala Kikristo. Ya kwanza inafaa jiulize kamba huru eri nangadro kusiwezi mimi peke. Mnasikia ile kukomaa katika dependance ya neema ya Mungu. En d'autres termes, Mkristo ahakikishe kujua kama nje ya neema mimi niko chakula ya shetani.
Amen.
Aya ya. Kwa sababu watu hawanielewi.
Amen.
Nje ya neema hata ibuchuruzi yangu hai. Nje ya neema hii ndoa yangu.
Nje ya neema hawa watoto sina. Nje ya neema mimi ni mjane. Kama ni sheni anajua nje ya neema mimi ni yatima. Nje ya neema barabara yangu ni wapi? Ni kuzimu. Kuzimu ndio synonyme ya wapi? Jehanamu. Croître en dépendant de la grâce de Dieu. Mkristo ndio nikueleweshe kama ulishakomala muneema. Aspect yake ya kwanza ni wakati unaelewa kama neema njo origine ya maisha yangu ya Bukristo. Na ile neema ndaifanya nini? Ndaikamata na mikono miwili, ndaitunza, ndailea, ndaimiminia maji. Haleluya. Kumbukeni kwenye nilianza, niliwaambia kushinda dhambi ni neema, kuomba Mungu ni neema. Hata hii kulamuka hivi papa mushi unasema karibira mimi naacha leo ni neema. Hamjambo? Ye papa Fizi hii kusema atelier mimi nakufanya nini? Wewe bakia kwanza ni nini? Wapo wengine hawachukie kanisa la Nayote. Kweli ya Mkristo habalifanye nini? Habalichukii. Habachukii mwalimu wa siku. Ni kweli ni uongo? Na wanajua neno la Mungu lina mafaa kwao. Me kusimama hivi kukiti ya mkadutu,
Hakuna neema.
ça demande les yeux de la tête.
Neema iko mbali.
Asimame hivi mbele ya hizi boro mnapiga ndio nini? Ya tomati. Tomati inakuwa na macho. Inamwangalia kwa sana, tasimama inamwangalia. Kinamwambia nataenda. Sana angalia kubwili anaona imwa inatoka mama inalia. Mimi nataoza.
Sema
Kweli msicheke. Kinamwambia ndaoza. Na nikioza mai itanitoka mo itaozesha na wenzangu. Ni uzishi. Mungu anajua madhaifu yako.
kesho iko
Kesho nayo ni siku sawa na zingine.
leo, wanafahamu.
Na anasema amina.
Cheka
Anaitikia tomati anasema amina.
shauri nzuri,
Kwa hii shauri yako inakubali huwa watu usioze. Na vitu vinafanya nini?
neema iko
Usiende mbali. Ni kweli tunaweza kuwatombokea, tunasema kwa nini hamkuye muibada? Juu ya nini hamuji? Mesa tunaikala tunaomba na tunasoma Biblia. Tunaenda kumbuka kumbe miguu nayo kuwa huru kwenda mkanisa ni neema.
Amen, amen, amen.
Hii miguu tu hivi unasikia iko huru. Msike mnawaza wote wakuya mkanisa ni wachawi. Habako wachawi me ile neema papa. Kuna watu wengine inaomba muandikie message tangu juma ilipita. Unamwandikia hayo mardi, unamwandikia hayo mercredi, unamwandikia hayo samedi, unamwandikia hayo jeudi, njoo maraba vendredi atafanya nini? Atajikokota anafanya nini? Kuya. Oh, kama Mungu amewaambia, lakini kuweni katika neema. Oh, haleluya. Pale anataka kuambia cha kwanza, mkomae katika kuwa dépendant kwangu. Mkomae katika kuelewa hamwezi bila mimi. Kukomaa yetu ya kiroho, mashema zake na thématique zake ziko tofauti na vya mwili.
Amen.
Oro mwingine akikomala vya kuonyesha mtoto amekomala ni kukata cordon ombilical na viado, anaenda Bugabo na wani wake Turade, na mwingine anaenda wapi? Ulisha sahau. Na mwingine anaenda kliniki na Amina wake. Ile ndio inaonyesha amefanya nini? Simjibie. Hawaelewi papa Kasali. Donc ni John kusema Kasali bakia wapi?
bakia kwako,
Bakia kwako na mimi John.
nenda kwangu.
Eh bwana, nipate njala nisipoipata alikuoni nilishafanya nini? Anaumuka dubwi anasema nimekomaa. Ndajijengea mimi peke ndabeba vyangu mimi peke. Sasa contraire ya kiroho sie kukomaa kiroho ni kudépendre. Ni saa yote, ni saa yote kumwambia siwezi, ni saa yote kumwambia nimeishi, Ni sote kumwambia mimi nalamuka.
Amen.
Ni sote kumwambia twende na wewe. Ni sote kumwambia nilishinda jana, mimi sioni kama ndashinda tena.
Amen, amen, amen. Ndiyo,
Hakuna vile vya kusema nilikushindia jana, nilikupa jana. Wewe dependance.
ndiyo. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen. Dependance kwa Mwenyezi Mungu.
Ndiyo.
Oh, haleluya.
Amen.
Mungu wangu awabariki.
Amen.
Niwaambie namna gani tukifikiri maisha yetu ya kale, mabaya yetu tulikuwa ndani, shida zetu tulipitaka ndani, utakuwa jirendre compte que niliweza vile kuitoka amo haiko kwa uwezo wangu.
Amen.
Kisha sa mtu anaikalaga kuwaza kwa alitokaka, niko natafuta nifasirie dependance ya kudependre na neema ya Mungu. Utaelewa kama mie niliacha zile zambi, niliokoka mwa wale badada ya Katana au kwa na bakolege bakatana bamingi baishakuwa masura sasa kipasi spitepu bakule Kahungu, kuna kwa quartier moya ni Kahungu kule Katana, ninalima kule Kahungu na masura za Kahungu na zinafanana tu Kahungu.
Gahungu. Viungu vya gahungu.
Mnajua Kahungu? Kahungu ni ile
Chungu himohe.
nikisema chungu, wanaelewa chungu?
Hima kubola.
Ni ile hichungu yapata hivi yenye tangu walihiuzaga hawakuifanyia nini?
Abahisukulage
Hawakuisukulaga inende inabana ko nziro, sijue nziro njo nini?
na machichi
Haya, Kiswahili inakuwa machicha kiasi kwamba juu ya kupiga sana rangi ya nje na inafanana ndani.
ya ndani.
Ndio Kahungu hili. Ndio kwa mama Bahati. Mama sasa bakule Kahungu na wanafanana sura zao tu ni makahungu.
Makahungu.
Sa mtu anakutana na mwenzake wa Kahungu mwenye balizaliwa naye, anaona gisi anaanza fanana na gisi yeye anafanana, hapigake mikono kusema haleluya tu na vinaishi. Mena nataka tena dependance ya ile neema, sino maisha ya kesho isimrevenir
Amen. Ndiyo, wareshite.
Akuwe tena vile.
vile tena ya juzi na ya
Amen. Amen.
Kwa kweli.
batu hawayanielewa. Ndaeleza tena juu nimekuja ni wafunzi. Kudependre neema ni wakati unajua kama nilishinda hii zambi juzi na jana, me nilitokamo juu ya nini? Ni kwa neema ya Mungu. Kisha ile neema ilikutoshaka tena unaitia kwa burafiki kusudi usuri yake tena mwa ile kitu. Ninaeleweka?
Ndiyo.
Ile ndio bukuaji katika neema mwaspe ya kwanza. Ni kuitega neema nini? Du jour au jour. Amen.
Amen.
Orenge mbuhungu kabisa. Sikia, kama ingekuwa notebie ningeandika hii ndiyo inatusukuma wakati tunaomba na tunaimba tunasema mimi nakuishia.
Amen, amen, amen.
Maana yake kukuishia ni kusema mikono yangu, migulu, vyote mimi nakupa. Na investigation yangu yote mimi na investire amo, vyote mimi nafanya nini? Mimi nakupa. Juu mkuwe mnaelewa kama kila chochote utakachokipata baada ya kuokoka kimekuwa ni matokeo na matunda ya wokovu. Na njoo kiendelee, inaomba kiendelee kulelewa ndani ya wokovu. Kikienda nje ya wokovu, uelewe kinaharibika. Oro hakuna wokovu bila neema. Mama yake na imani anaitwa Neema. Mwenye alizala wokovu alizalaga imani anaitwa Neema. Mumpigie makofi kwa jina la Yesu. Naamini Mungu iko anawasaidia. Niende muaspe ya ngapi? Ya pili. C'est croître dans l'application de la grâce. Nafasiri ya Kiswahili ninacho, usiogope. Croître dans l'application de la grâce. Kukomaa katika kuitumia neema. Unasikia ile neno appliquer, application, utumizi, matumizi. Amen.
Amen.
Njoo kusema nini? Njoo kusema hivi.
Baada ya kuipokea neema ya Mungu wetu, tunatakiwa kuitumia ili tutende vizuri leo zaidi ya juzi na jana. Amen. Ambia aliye pembeni, achia neema ya Mungu maisha yako, yo pekee itawale na itamalaki. Uiachie ile neema, uiachie kazi. Mtu anaweza okoka kwa neema, me hapendi kufanya application ya ile neema. Hamjawahi kuona mtu ni tajiri me hafanani ile utajiri? Mimi ninamjua mtu mmoja na nilimsema tena leo asubuhi, sitamtaja jina hapa. Ni tajiri. Me ukapita kwa barabara unakutana bibi yake na ilikuwa anauzisha bichwa ya njoo ile kwa barabara.
Bachibichwa. Chibichwa bachibichwa.
Sijui bana bita hai.
Kibichwa.
Sa Ebola nakuya naye anakusanya kusanya hivi na anafanya nini? Mnajua Ebola? Hamwezi jua Ebola na amuzishe kwa barabara. Beba nusha nilikwambia umseme.
Polisi wasenisiro.
Jua haiko babako. Unadhani babako angekuwa mwabo ungesema. Bwana Yesu awasaidie.
Polisi wasenisiro.
Bamame wanauzisha kwa barabara wanajua ile term. Bakilalamikana tu Ebola, kila mtu anaelewa nani mwanakuya. Bakilalamika Ebola, ule mama bwana yake ni tajiri, nena anakusanya. Sisi, haleluya.
Amen.
Kuko mambo yenye haiwezi kutushinda tena. Juu kuko faveur, haleluya, yenye Mungu alishaka tupatia, njo inaitwa neema.
Amen. Ndio. Haleluya.
Tukiaplike maisha yetu mtaingia amelioration.
Haleluya.
Ile neema tu tukiifanyia utumizi, tukiacha tu ifanye kazi ndani yetu, hiyo pekee itatupa kushinda vile wengine hawakushinda.
Amen, amen, amen.
Itatupa kuweza vile wengine hawakuweza.
Amen.
Ingali itapafika, itatupa ma privilege. Tutafika kwa ile application ya privilege. Haleluya. Ya, amyanielewa, inaomba nieleze niseme hivi. Ili matumizi ya neema iwe kwetu, tunatakiwa kujichunguza kila leo katika kujiswali yafuatayo. Mnielewe vizuri. Ili uelewe kama matumizi ya neema imefanya utendaji maisha yako, utajiuliza maswali yafuatayo. Hii maswali ikipata jibu, mnielewe, ina maana ulishakuwa mzima katika ile application ya neema. Swali ni tano. Ya kwanza, je, ninadumu katika utakaso kila leo au ninatakasikaka midi 13 mimi nachafuka? Mimi peke mimi naongeza ile 13 midi. Meswali ni je, nimeweza kudumu katika utakaso? Pale siwezi leta jibu. Kila zamiri ya mtu inafanya nini?
Inajibia pale.
Donc vile jibu yenye zamiri inakupa directement, kama imesema ndio, ulishakomala mu application ya grâce, ulishakomala mu matumizi ya, c'est-à-dire papa Boniface, ulishaachia neema migulu na mikono, yo peke inaanza katumika moye, unaanza kutana kwa vya unashinda na haukujua kisu ulivishinda. Juu uliachiaga neema nafasi. Hautumiage tena uwezo yako, me unaanza tumia uwezo ya neema. Mtu hanielewa. Tulisema mubiro na pastere hapa gisi batu banaweza kukutombosha au mubikwazo au muhatari au mubingine, unajiretrouver sasa unafika kunyumba wewe peke unaanza jiuliza, mi wa furaha hayezi kujibia leo. Oh, haleluya. Amefika ile level.
Ndio.
Mama peke anasema masi Mungu, mbona ule kaka ni mchamba? Lakini hawezi kumwambia, mbona maneno yake ilikuwa ya kutaka nigombane.
Inataka ni
Leo ndio wantabazenda lwene. Ni application ya neema ndani ya maisha yetu.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye pembeni, achie neema kazi wewe.
Achia neema kazi.
Siku utakuwa unaona tu kwenye ungegombana haukugombana, utakuwa unaelewa neema iko ina applique.
Amen, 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 amen.
Ndio pale pale umetupatia jibu nasema nishakomana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza endelea?
Ndio.
Kagiza kanakuja saa zikingani.
Ndio.
Ni kweli?
Ndio.
Ulizo ya ngapi? Ya pili. Wapi nilikosea leo? Swali ya ngapi?
Ya pili.
Ukipata jibu swat zamiri kuambie ni fasi fulani ulikosea au ikuambie hapana haukukosea, ina maana umekomala mneema. Mais zamiri yako ikikosa jibu toute la journée, oro ulikosea au haukosea, mais unasikia nakwambia hivi, na kukosa na kuacha sindili muntu siniko
Yo.
Mwanadamu
mwanadamu na mimi navala et d'ailleurs bale benye ile zamiri papa Jamari habawezi jiuliza ile swali.
Pana mwili wa dhambi na mwanadamu.
Mais ukisikia ulienda fasi, mnipe masikio pale, c'est profond.
Hapana wakati.
Kama tungekuwa mu église de réveil na mngeniletea sadaka hapa mara moja. Ukisikia tu kwenye kila mara ukirudia kundoa, musoko, mukazi, manifestation, unasikia sawa vile hauna nini, hauna amani. C'est comme si naomba uikale ufanye, mnaita en français introspection, ufanye examen de conscience, ufanye utafiti wa nani, wa zamiri wa kiroho.
Dhamira.
We peke uende unafikicha, mnajua kufikicha iko sawa vile uko na torche, wewe peke uko na débrouiller zambi kwenye haiko, utaelewa nilishaachia neema application.
Kwenye
Amen, amen.
Mais ukisikia mu maisha yako na uende msoko enkipa kabisa, na uende mufête, muma anniversaire, sijui mumanini, macérémonies mbalimbali, unasikia tu zamiri yako inafanya nini? Uishie ekipa. Mnajua enkipa ndio nani?
niga sijali.
Si munitie moyo hivi sina hayo. Enkipa ndio nani?
Ye niga sijali.
Njo mwenye njo mafu mafu.
Vyenyewe vitakuwa vikuwa.
Njo mwenye hata waseme mparanyiwe nena ametoka na mparanyi.
Ana mparanyiwe. Sasa naanza sifu Bwana.
Na sana toka mparanyi iko hapa kwa mwanze mlupango mparanyiwe. Sasa napiga kengele ya kwanza ibada na anapigia tena nakamata ngoma. Ni heri iko engipa. Unaelewa wewe? Mnacheka mimi naamini mnanipata. Mcheke kidogo mwache ingine. Ile ukaona kama ulishakuwa mwa ile niveau ya bioteka. Wala le Kiswahili ya Kongo. Le bioteka. Kama ulishakuwa bioteka ni kusema neema hayakuita moyo. Hakuna matumizi, haujakomala mu application ya neema. Haujakomala mu matumizi ya neema. Beba ulishakomala matumizi ya neema. Je reviens, je le répète. Bo peke banaenda banaangaza mu makwapa, mu masikio, mu meno, mu nini. Ndio maana mlikuwa mnakutana shiba poro. Hapana, baporo batoke kule. Shiba Pentekoste ya zamani, muulize Kasali be balianza école mu ALN Mselza. Hata kugusa kukabehe.
Yo, dossier.
Ulikuwa unasikia neema inakwambia unataji suishi. Inataji suishi.
Utajazwa au utajazwa?
Na unaanza sikia saa wenzako wakijazwa leo utanuka kabehe. Amjue kabehe njo kangata. Ile hiboro inabanatiaga mo pombe ya asili. Me bandugu yangu, menyie leo muko na buhuru, muko na buhuru ya kuingia mafête za pombe na mnatumika ma ile protocole. Kano njaka ikule nyie nakanywa. Basi nikienda nazifungula mimi ndio niko na nazikunywa manini mnaziita manini?
Kunywa
Watiribona we. Anakamata tiribusho na tiribole pa iko anapana,
kuna tiribulu.
anapana tu. Mais pale benye balishakomala mu application de la grâce.
Amen.
Habawezi.
Amen. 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 Amen.
Habawezi.
Amen.
Hata munione bashenzi. Habawezi.
Ndio.
Ao ile pombe ikuye ingie kumeza yake.
Ndio.
Jua najua basi si marafiki yangu wanakuya hapa, hata mimi sikunywe sindapatia hapo vile wanakunywa. Benye balishakomala dans l'application de la grâce, ils ne peuvent jamais faire ça.
La grâce. Ndio.
Parce que l'application de cette grâce haitaba permettre, itabaonyesha directement tu vas te suivre.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utaji oro, ukijichafua utapungukiwa na neema ya Mungu wako.
Neema. Amen. Amen. Najisi.
Haleluya.
Amen.
Misibaambie msivifanyie mumwenu au mvifanye au msivifanye. Mimi niko nafundisha.
Ndio.
Mwamukula nisibafundishe basi. Timama huli.
Église libre.
Haleluya.
Kabasa ile kwa nini?
Communauté libre.
Tutaka ile.
Ulizo ya ngapi ile?
Ya tatu.
Ya tatu.
Ya pili, ya tatu.
Nilishasema ya pili. Wapi nilikosea leo?
Ndio ya pili pa.
Ndio ya pili. Ya tatu. Kwa nini nilikosea? Benye balishakomala mu application ya grâce bana debriaka habaendake haraka kutubu zambi na habadebrie ajakozale chanzo kusudi bahakikishe tangu leo ndavunja hii kilalo purke hii boro isifanyage tena nini, sinirudi yake njo niendelee mnini yangu neema yangu nina nani
Chanzo.
Amen.
ile ile zamiri itampa jibu barafiki babaya, itampa jibu ushirika mbaya, itampa jibu juu ya hii, itampa jibu juu ya hii, itampa jibu juu ya hii. Que Dieu vous bénisse à jamais. Kuna mtu ananifuata? Tuko katika ukuaji katika neema. Aspect ya ngapi?
Ya tatu.
Pili.
Ya pili. Ni ya pili.
Ya pili.
Siko
Nayo ni gani? C'est croître dans l'application de la grâce. Kukomaa katika kuitumia au matumizi ya neema. Sasa ile matumizi njoo ujue kama nilishakomala ile matumizi, njoo unajiulizaga ile maswali. Swali ya ini, daraka gani ya Kikristu sikutimiza leo na ipi nilitimiza? En d'autres termes, kila Mkristo anataka komae mkiroho, anajiulizaka kila siku, nini mie mama Rebeka nilipendeza kwa Mungu wangu leo? Aliponiita aliniambiaka nikwe naombea batu. Niliombea wangapi leo? Amen. Madevoir zangu za Ukristo kuko ya kuingia labda mapambazuko, kuko ya kuingia mkorale par exemple, ya kuingia mselile par exemple. Sasa Mkristo wa kweli kama amekomala anajikumbusha madevoir yeye.
Amen.
Mungu ananipa mfano ndio muelewe. Vyenye vinatuambiaga kama watoto yetu banakomaa mwili na akili ni wakati banaanza jikumbusa jukumu za nyumbani, na sisi wenyewe hatukuwa pangilia.
Nakutana alifanya.
Utarudi unakutana kurone iko na koropa me ninasahau ile rafiki yangu Yehana. Me unakutana Yehana na iko anawasha nini mabula. Sasa unauliza, sipende ile jina unamuita Eliezer, hapana ile ingine. Ulishaisikia juu siwezi isema. Sio unauliza Eliezer iko wapi? Unasikia Eliezer alienda kuleta mambuzi, si bafugaji bale. Me sasa unauliza Elize iko wapi? Banakwambia Elize na Nelvis bako banasukula masahani. Oro ulienda bila wewe peke kuambia wewe utafanya hiki na wewe hiki na wewe hiki na wewe kile. Kama haujikumbushi madevoir za Kristo, mpaka mjumbe akuye, mpaka matangazo ya kanisa, mpaka basihi sana, mpaka mzee Samuel afanye nisaidie vile ulisema utapanga isiku. Ma visite pastorale njoo bakuye mnini? Mselile centrale mapambazuko, uelewe hauyakomaa mu
Matumizi ya neema ya Mungu.
matumizi ya neema. Sasa matumizi ya neema inafanyaga mtu yo peke ikwi na murapele. Haleluya. Inamrapele ni mapambazuko. Inamrapele kumekucha omba Mungu. Inamrapele sasa kwa inamrapele makeshi, inamrapele mwito ilituma Mungu anakuita. Inamrapele wewe ulitiwaga juu ya kuangalia magonjwa.
Unaona kama unataka ombee mgonjwa leo, anacréer yeye peke mwenye ataombea basi. Njoo asikie kama zamiri zitafanya nini. Voilà kukomaa katika application ya neno. Iko sasa elewe.
Ndio.
Swali ya mwisho njoo ya ngapi? Njoo ya tano, nayo ni gani? Hamu ya maombi ndani mwangu ikoje? Wapendwa katika Bwana, kila kokote watakakotaja habari za kiroho, habari za kwenda mbinguni, hakutakosa utakatifu, hakutakosa maombi. Kila kokote watataja vitu ya kiroho vyenye vitakuambia kama nilishakomala mu application ya neema. Ni wakati unasikia kila saa una hamu ya kufanya nini? Ulilamuka asubuhi unafanya nini? Unataenda kununua mabende unafanya nini? Mabende banakuuzishia unafanya nini? Unarudi mkazi yako unafanya nini? Amen. Mimi nasema amen. Bie vitakuambia ukiona wewe kuna Bakristo hawana dhambi, mnielewe pale mzuri, hawana na hawachukie Mungu na hawachukie maombi, me hawaombaki. Ni kwa nini Samuel usiende mbali? Habaya croître dans l'application de la grâce, habayakomala katika matumizi ya mwa ile testere. Kama umekomala matumizi ya neema, il y a aussi la prière. Ile saa unasikia tu maombi mko mnachomoka mweye, mnachomoka mweye, mnachomoka mweye, ni flash.
Ni dalili.
Flash ndaisemaje?
Cheche.
Ni kacheche kaka kanakwambia niko naongezeka kiroho, niko nakomala kiroho. Me ukisikia mroho yako uko posé, uko ndimuka. Ukisikia tu roho yako iko hakuna mwenye mwalisha hopa. Kuhopa nisaidie.
Kudanganyika.
Anadanganyika, analala na hakuomba.
Ndio. Ndio bana.
Sana sisi mkaka, nani anasikia amani? Ukisikia amani, ile application haiko. Olinda me ile sio unasikia kama unaweza jipika.
Jipa malipizi.
Unasikia sio kijipa malipisi. Unaanza ona sasa vile machawi wa munyamuko wote wanataka kuana. Ni kweli ni uongo? Unaanza ona mashi sasa. Hivi sikuomba leo. Unaanza papa satani ningali na kichwa hapa kuibeba. Ningali na mikono, ningali na hakuna vile balinibeba hapo. Hakuna vile balibeba hivi sikufanya nini? Ah, juu ile application ingali vivante mwe. Que Dieu vous bénisse. Amen. Hallelujah. Mimi naandika note bien. Hii yote sio kwamba tunataka tutubu. Hii yote maana yake nini? Ile maulizo tano pale yulu. Maana yake ya ndani haiko aseme mpaka tututubu, hapana, lakini kusudi tumpendeze Mungu zaidi ya juzi na jana.
Amena. Amen.
Hapa nielewa tu. Kujiswali swali ya kwanza, je, ninadumu katika utakaso? Ya pili, wapi nilikosea leo? Ya tatu, kwa nini nilikosea? Ya nne, daraka gani ya Kikristo sikutimiza leo? Ya tano, hamu yangu ya maombi ikoje? Hii siyo kwamba ni tu njoo ni améliorer maisha yangu ya Ukristo. Haleluya. Njoo kuaméliorer ni niboreshe, asante. Njoo niboreshe maisha yangu ya Ukristo. Ya leo iwe nzuri kuliko ya juzi na jana. Ya kesho iwe nzuri kuliko ya leo. Haleluya. Ninawatakia muishi vile.
Amen. Amena.
Baada tukisha kuwa tumepata majibu ya ile maswali, maswali ngapi? Matano. Tukipata majibu ya yale maswali matano, mara moya Tutaconclure na Wakorinto wa pili 9:8 mpaka 14, na pale ndio tutaomba Mungu kwa leo. Kesho mimi nafundisha aspect ya ngapi? Ya tatu, ya ine na ya tano. Mungu wangu awabariki. Tusomee, ndarudilia.
Wakorinto
Tukipata majibu ya yale maswali matano, hii itatupeleka kuconclure majibu yetu na Wakorinto wa pili 9:8 na kuruka 14.
Wakorinto wa pili
sura 9.
9:8 na kuruka 12, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo. Amen.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. 12.
Wakorinto wangapi unasoma?
Wa pili wa 9
Mstari wa 8 inasemaje?
mstari wa 8. Wa 8 nilikuwa nasema ya 9.
Uache uhubiri na wewe ile kesho.
Samahani sana. Okay, wa 8 unasema hivi: na Mungu aweze kuwajaza kila neema kwa wingi,
Amen. Niliwaza mtasema amen. Sasa unapata ile majibu tano, utataka Mungu akujaze kila neema. Ambia aliye pembeni kuna neema na neema.
Na neema na neema.
Tutaviendelea mo kesho. Mimi nawatakia Mungu awajaze kila neema.
Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya kutoa na unatoa. Neema ya kushinda dhambi na unaishinda. Neema ya kuingia muibada na unaingia. Haleluya.
Amen.
Kila ni kusema maoption zetu zote za Ukristo upate amo neema. Kwa sasa mimi najipresente, neema itakwenda kuwezesha zaidi ya kisu ungeweza. Kama ni jaribu, neema ya kuishinda. Haleluya. Kama ni dhambi, neema ya kuishinda. Oh, mnanyamaza mimi mnasikia. Kama ni habari za kanisa, na Mungu apate kuwajalizeni neema ya kila namna. Donc ile maquestions tano ni ya kutaka Mungu anipe neema ya kila namna. Tuhitaje nini na nini? Kama ni neema ya kushinda dhambi, si ndio mtakaso? Mimi naipokee. Haleluya. Neema ya kutokukosea, kuruka kila maerere zote, mimi naipata. Mpaka mimi pekee ndakuwa naenda munyumba niko najipatia alama. Mimi nasema kama juu ya nini sikugombana pale, kama juu ya nini sikutetana pale, kama juu ya nini sikukwazika pale. Kuna wengine wanakwazikaka sawa sawa biscuit, bako parleje sawa biscuit. Isa niko nahubiri na bana décider mara sitakwazika tena. Mesa tafika kwa ile mlango na nafanya nini mara moja? Neema ya kila namna hana. Mungu wangu awape ile kwa jina la Yesu. Maliza.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mupate kuzidi sana katika kila tendo njema.
Wende 14, siko kubyakula, niko kuneema.
14. Nao wenyewe wakiomba dua kwa ajili yenu, wawaonea shauku kwa sababu ya neema ya Mungu iliyozidi sana ndani yenu. Amina.
Mungu awabariki.
Amen, amen.
Neema ya Mungu izidi sana katika maisha. Neema ya Mungu izidi sana katika maisha. Mama yake na wokovu wetu anaitwa Neema.
Amen, amen, amen.
Mama yake na imani yetu anaitwa Neema.
Amen.
Na tutakomaa katika ile neema. Haleluya.
Amen.
Mimi nasema haleluya.
Amen.
Komae katika neema ya Baba.
Amen.
Muongezeke katika ile neema.
Ya, amen.
Ile aspect ya kwanza muiseme mbele niwaombee. Aspect ya kwanza.
Kaso.
Aspect ya kwanza.
Hapana.
Eba.
Neema.
Kudépendre na
Aspect ya kwanza mtakomaa mo neema ni utakaso. Ni kudépendre na nani?
dépendre.
Na Mungu. Ni hamutakomala sa banadamu. Banadamu wakikomala wanaachana na wazazi. Banadamu wakikomala wanaachana na wapatron. Juna alishapata. Mais shi tukikomala njo tunatamani sana Mungu wetu. Njo tunamkaribia sana, njo tunamuomba sana, njo tunadépendre na yeye. Tutakuwa tunajua siwezi nje ya neema. Kama ndashinda leo ni juu ya neema. Nje ya neema sina ndoa, nje ya neema sina kazi, nje ya neema sina imani, nje Nje ya neema sina ndoa, nje ya neema sina chakula, nje ya neema sina nyumba, nje ya neema sina uhai, nje ya neema sina afya, nje ya neema sina, sina, sina. Sasa utagundua nje ya neema sina. Oh, haleluya! Utadépendre na ile neema. Mungu wangu awabariki. Na aspect ya pili tumalize,
Komaa katika matumizi ya neema.
ni wakati unakomaa katika matumizi ya ile neema, katika kuachia ile neema itawale sehemu zako zote. Hiyo pekee itakuwa inakuwezesha kufanya vyenye haungefanya. Sasa unaikala hapo wewe pekee unasema Mungu usifiwe. Mimi napiga zile siku 4 na sisikie kuiachia maombi mkatikati, kumbe ni neema tu.
Amena.
Haleluya. Mimi sikugombana leo, kumbe ni neema tu. Mimi sikuazike, kumbe ni neema tu. Mimi najisikia huru kubeba cha kumi na niko na hii madeni yote.
Neema.
Sikusema hapana, ni Mungu naye ni mtu. Siku na beba nasema vile si Mungu naye ni mtu. Neema sita tuambie Mungu si mtu. Haleluya. Msimame na Mungu wangu awabariki.
Amena.
Nilipofika Golgotha, Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ninawaombea wateule wako walioingia katika ibada ya jioni ya leo. Ninawaombea wasikilizaji na watazamaji. Baba, wape neema, wape neema, wakomae katika neema,
Tujalia neema.
wakuwe katika neema yako, waprogresi katika neema. Oh, haleluya, haleluya. Siku za maisha yao wadépendre na neema, wawe wadépendants na neema, wawe wadépendants na neema, wawe wadépendants, watamani kuwa karibu yako kila leo, lakini pia wasaidie hii neema ifanye application katika maisha yao, wape ile neema, wape ile kibali, wasipungukiwe na neema yako. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuhimidi, maana utaifanya. Kwa jina la Yesu tunakushangilia, tunatumaini.